Mpenzi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na nyimbo ambazo zimekuwa katika ibada ya leo. Nami pia nimebarikiwa. Yapo mengi tulokuandalia kwa kipindi hiki. Tunaingia katika ibada, na tunapoingia katika ibada ninakukaribisha we na nyumba yako. Katika ibada hii kidogo tu ni kueleza uhondo ulioko. Tutajiuliza, ibada ya kweli ni ipi? Ah, jamani, Mwalimu Kanari, serikali ilishafunga kanisa. Ni kweli ilifunga? Ilikiuka amri? Masuala haya tutayaangalia na mchungaji wetu, si mwingine, Mchungaji Joel Okindo. Mchungaji Okindo ni msaidizi wa rais East Central Africa Division. Kwa kweli amesimamia masuala ya uinjilisti katika eneo hili, na kwa hivyo atakuja baadaye kutuletea habari njema ya wokovu, ibada ya kweli. Tunakukaribisha sana. Kwa hivyo ibada hii inaanza tangu sasa hadi wakati tutakapokuwa tunamaliza. Naamini utabarikiwa. Usiende mbali, karibu, ibada inaendelea.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Hebu na tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakaribia ibada ya siku hii tukiwa na uhakika kwamba uko pamoja nasi. Uko pamoja na mtazamaji mwenzangu popote aliko katika mazingira aliyo nayo, nami uko nami tunapoingia kuchambua neno lako katika maandiko matakatifu. Ulivyotuahidi, Mungu Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu wetu, atatusaidia kuelewa kweli yote, haswa wakati huu ambapo tunapitia janga hili la korona. Mambo mengi yamefanyika, madhara yamedhihirika, watu wanahangaika, wana maswali mengi. Baba yetu, kila mmoja anakulilia katika hali yake. Tunaomba kupitia kwa ibada ya leo uweze kushughulikia maswali ambayo yanatusumbua ndani ya mioyo yetu. Tunakabidhi dunia yote nzima mikononi mwako, uiongoze. Tunaomba kwamba katika eneo zima la ulimwengu kokote kakukuwa na ibada kama hii, Bwana wetu uweze kunena na watu wako ili wajue mapenzi yako wakati ambapo tumeufikia. Haya ndiyo maombi yetu kwako. Roho wa Bwana atawale popote pale, kila mtu aliko ajihisi kuwa mbele zako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Abide with me first falls the eventide. The darkness deepens, Lord, with me abide. When other helpers fail and comforts flee, help of the helpless, oh, abide with me. Swift to its close ebbs out life's little day. As joys grow Deem its glories pass away, change and decay in all around I see. O thou who changest not, abide with me. I need thy presence every passing hour. What but thy grace can foil the tempter's power? Who like thyself my guide and stay can be? Through cloud and sunshine, oh, abide with me. I fear no foe, with thee at hand to bless. Ills have no weight and tears no bitterness. Where is death's sting? Where great thy victory? I triumph still if thou abide with me.
There is this song in Swahili. It's been long since I sang it. I think the last time I sang it was when I was in my village church in my mother tongue. But I found it in Swahili. So I want us to sing it. It's in my mother tongue, for those who can understand, we used to sing it in school. Marwa Marsabato. I don't know if you can relate with that. We want to sing it in Swahili. E skuli, ewe skuli ya Sabato. Wimbo nambari 83 katika nyimbo za Kristo, ewe skuli ya Sabato.
Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu, hapa una raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwake leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Ninaamini umebarikiwa kwa nyimbo hizi. Bado usibanduke. Tunapoingia katika kipindi kingine, najiuliza swali. Je, unahitaji? Mahitaji haya utayatatua vipi? Anasema Yohana 14:13 hadi 14 kwamba lolote tutakaloliomba kwa jina lake bila shaka atalitimiza. Twaingia kipindi cha maombi. Ili kutuelekeza katika kipindi hiki tuyalete mahitaji yetu mbele za Mungu, tutamwalika mchungaji ambaye ni John Macharia. Mchungaji huyu atatuinua mbele za Mungu na mahitaji yetu ili kwamba Mungu aweze kuyatimiza na kuyasikiliza. Mchungaji Macharia anatoka himaya ya East Kenya Union Conference. Pamoja naye yupo Elder Benson Isaboke ambaye pia anawakilisha Special Needs. Kwa pamoja tutanyenyekea ili tupate ombi la kumsifu Mungu na kumwomba mahitaji yetu. Tunaomba sasa.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, uliye muumba wetu na mwokozi wetu, wewe ndiwe umetudumisha mpaka kufika wakati huu, ni kwa sababu ya neema zako. Tumekuja mbele zako asubuhi hii ya siku hii yako maalum ya Sabato kukushukuru kwa mambo yote. Kwanza kabisa kukushukuru kwa uhai ambao umetupatia mpaka kufikia sasa. Tena kukushukuru kwa kutusamehe dhambi zetu na kutufanya watoto wako. Baba, twakushukuru tena kwa hali nzuri ya anga, umetupatia mvua. Na twakushukuru sana Baba wetu kwa mambo mengi, hata kutulinda na kutukinga kutokana na janga hili la coronavirus. Twakushukuru sana kama watu binafsi, kama kanisa, kama nchi yetu ya Kenya. Twakushukuru sana. Na Baba wetu, pokea sifa zetu wakati huu. Sasa tunakuja kuleta mahitaji yetu kwako. Tuna mahitaji mengi sana, na unatuambia hata kabla hatujasema maneno yetu kwako unayajua, kwa sababu watutazama na kuona ndani ya mioyo yetu na mafikara yetu. Twaomba utusaidie, utubariki, utupe amani wakati huu mgumu. Utusaidie, utusaidie, usaidie walio na mahitaji mbalimbali, wagonjwa ambao wamepatikana na ugonjwa huu na magonjwa mengine, kwa sababu magonjwa ni mengi. Twaomba wote uwatembelee na uwaletee uponyaji. Twaomba kwa sababu ya wale ambao wako wamepoteza kazi zao na wanaumia sasa, hawajui wale nini wanywe nini. Tunawakabidhi kwako Bwana wetu ya kwamba uwatembelee na uweze kuwatimizia mahitaji yao. Zaidi tunaomba hata kwa sababu ya nchi yetu kwa jumla, uongozi wake wote kuanzia rais wetu na wote wanaoshirikiana, uwabariki. Wa viongozi wa makanisa yote utubariki tunapoendelea kupatia watu wetu moyo wakati huu mgumu. Na tunaomba tukikushukuru hata kwa sababu ya Hope Channel Kenya, kwa sababu ya kazi nzuri wanaozidi kufanya wakati huu. Uzidi kuwabariki wote wanaoelekeza mafundisho haya na mahubiri haya. Jina lako Bwana yetu lisifiwe kwa sababu ya huduma hii. Na tunaomba haya yote Mungu wetu, na mengine tutakaoendelea kukuomba Baba wetu utusikie. Na tuomba haya yote, mnenaji atakayenena, kila kitu kitakachofanyika katika siku ya Sabato hii ukaweza kutukuzwa na sisi tukapata baraka. Na tunaomba yote haya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Let's pray. Our kind and loving Father, we thank you for the gift of life. Thank you, Father, for allowing us to be here today to share your glory, Father, to each and everyone whoever is watching, Father. It's humble prayer that we bring this family of all the nations whom are actually going through under pandemic, oh Lord.
Father, we're standing here to seek your glory at these hard times, Father. I want to bring the special family of people with special needs wherever they are, O Lord. How we pray that, Father, you can be able to touch each and everyone in need, Father. We can't forget the people who have challenges in walking, moving here and there, O Lord. We can't forget our brothers and sisters who have challenges of hearing, O Lord. We can't forget our brothers who have challenges of seeing, O Lord. How we can be able to bring that, to pray that, God, you can be able to bring your intervention. We know this is a trying moment, Father, to each and everyone for, O Lord. How we bring our brothers and sisters who have lost their parents who are orphans, O Lord. We bring unto them, Father, so that you can be able to take care of them, O Lord, at this time of pandemic. We bring the widows and all the people who have different challenges, O Lord. How we pray that, Father, you can attend to each and everyone is in need. Father, we know as a country we are going through turbulent times, Father. How we pray that, Father, we can be able to bring your intervention at these hard times, O Lord. How we pray that, Father, you can touch or reach each and everyone is need at this time, O Lord. We pray that, Father, for the leadership of this country, we bring them unto you. Give them the good guidance, give them the good directions, Father, so that they can be able to turn to you and glorify thy name. How we pray for our church, Father. We thank you for the leadership that we have for the church. We pray that each and every person who is and every leader, we thank you, Father, for the leadership that you've shown. We pray for each and every one, Father. We pray for your intervention at this time for the church. Father, how we supplicate our prayers that indeed you will know as we pray with the faithfulness, we know you will be able to fulfill our prayers, Father. How we seek earnest forgiveness from you, Lord. Be with us each and every time at this such a situation, O Lord. How we pray for our channel, Hope Channel, Father, as they going on broadcasting, Father, all these preachers, oh Lord, all through the world. How we pray that it can be able to reach and touch each and every one, Lord, so that we can be able to come closer to you. Father, we praying this earnest prayer and believing that each and everyone will be able to see you and see your hand. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Hello children, my name is Charlene Diana from Siloam SDA Church Rejoice, and before I start my children's sermon for today, I would like to let Jeremy pray.
My name is James Jeremy Muguro Getao. I am 6 years old. My church is Siloam SDA Church. Let us pray. Thank you, Lord, for this day. Bless us as we listen to the story. Make us understand it. People who are sick, heal them. People that are traveling, they travel well. People they need help, give them help. People they need food, give them food. In Jesus' name we pray, amen.
Amen. So my story, the heading for my story today is Obedience Can Save Our Lives, and the scripture reading comes from the book of Genesis chapter 6 to chapter 8. This is the story of Noah. How many of us have heard the story of Noah? Yes, I'm sure most of us have heard the story of Noah. Noah lived at a time where people weren't righteous, where people did things that didn't please God. So God wanted to cleanse the earth with a flood. But before God could do that, he told Noah to create an ark so that he may be saved and also the animals can be saved. So Noah built the ark and let all the animals in the ark. After Noah did that, he told the people to enter inside the ark, but the people made fun of him. They mocked him because there were no signs of rains coming. So once Noah, his family, and all the animals were in the ark, God sent the rain. As the rain came down, the water raised. The people realized that if the rains continue, they may be killed by the floods. So the people told Noah to open the gate, the door for them. But Noah told them that he didn't have the key to the ark. It was only God who had the key to the ark.
In that way, anything that wasn't in the ark perished. All the people, all the animals, they perished. Noah was obedient to God, and we should also obey God and the authorities. Just like Noah, we should be obedient to the government that advises us to stay at home so that we may stop the spread of COVID-19. And our memory verse comes from the book of Psalms chapter 91, verse 5 to 7. And the Bible says, "Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near thee." That shows us that God will protect us even during the hard times, and that we should always have trust and faith in Him. Amen. Let's have our closing prayer. Dear Heavenly Father, we thank you for this day that you have given us. We thank you for the children. We pray that you may protect us during this time and that you may be with us. In Jesus' name I pray, amen.
Na sasa tunaingia zamu ya zaka na sadaka. Ninakukaribisha tumwabudu Mungu kwa vyote alivyotujalia. Waweza kufanya hivi kulingana na jinsi ambavyo kanisa lilifanya mikakati. Kwa hivyo ni zamu tuweze kuingia katika utoaji. Unaweza kutumia paybill za kanisani jinsi mlivyopanga na wazee na wachungaji wa makanisa. Mungu akubariki unapohusika katika huduma hii. Na kwa zamu hii ninaomba kumkaribisha Mchungaji Silas Mai Saro katika kuendeleza vipindi vya ibada. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambapo tunataka kumkaribisha mhubiri, na tutamkaribisha mhubiri kwa kutanguliza neno ambalo liko katika kitabu cha Yohana sura ya 4 aya ya 23 na 24. Aya inasema hivi, neno la Bwana linasema, lakini saa inakuja, nayo ipo sasa, ambapo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye milele, tunakushukuru kwa wingi wa rehema zako. Tunakushukuru kwa wingi wa baraka zako. Tunakushukuru kwa wingi wa huruma zako. Tunakushukuru kwa kila jambo ambalo linatutendekea maishani mwetu, si kwa sababu ya uzuri wetu, ya wema wetu, ila ni kwa sababu ya upendo na rehema zako kwetu sisi tulio wenye dhambi. Asante kwa uhai ambao tuko nao. Asante kwa riziki zetu za kila siku. Na Baba, wakati huu tunanyenyekea mbele zako tukitubu dhambi na makosa yetu. Sisi ni wadhaifu, ni wanyonge, ni watu ambao tumeacha upendo ule wa kwanza, ni watu ambao tumepoteza ibada ile halisi, ni watu ambao hata tunakukufuru katika njia mbalimbali. Tunatubu dhambi na makosa yetu, tukubali. Na wakati huu mtumishi wako anapokuja mbele na kuumega mkate wa neno lako, hebu tayarisha na nyoyo zetu, na ulimi wake utakapotamka maneno haya, hakika tunaomba iwe tu ni chombo, lakini neno halisi litoke kwako. Na mioyo yetu ikiwa inapokea neno hili, hebu na ichomwe na iguswe, na tupate kuelewa, macho yetu ya kiroho yafunguke, tuone kweli uhalisi wa ibada jinsi ulivyo, ili Mungu wetu tuweze kukuabudu katika roho na katika kweli. Bariki kila mtumishi, bariki kila msikilizaji, bariki kila mtazamaji anayeshiriki pamoja katika ibada hii. Mungu wetu, katuinue kutoka hali yetu tulio, na kutoka hapa tuweze kutembea katika upya wa uzima, tukikuabudu katika roho na kweli.
Ni katika jina la Kristo tuomba tukiamini. Amen.
Tunaendelea kuwaletea ibada ya siku ya Sabato kupitia Hope Channel Kenya, Mwanga kwa Jamii. Tunapojiandaa kukaribisha mhubiri, ningependa tuimbe wimbo wa sifa, wimbo nambari 5 katika nyimbo za Kristo unaosema na tumwabudu mfalme. Kwa hivyo mahali popote ulipo, jinyenyekeze. Ukiwa nyumbani unaweza kuamka, unaweza keti, lakini tuungane pamoja kuimba wimbo wa sifa na tumwabudu mfalme.
Na tumwabudu huyu mfalme, sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa pahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana. Upewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, mkombozi wetu, rafiki mwema.
Ndugu mtazamaji, popote pale uliko, ninakualika kwa niaba ya mbingu ili tuweze kushiriki pamoja katika somo la leo. Na pamoja nami kuongoza ibada hii na kuletea ujumbe kutoka kwa neno la Mungu ni dada yangu Ann Mwenesi, ambaye ndiye mkalimani wetu leo wa lugha ya ishara. Karibu na tufanye maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya pekee ambayo umetukirimia siku hii tuweze kuketi miguuni pako Yesu kupokea neno takatifu. Tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu. Ulituahidi atakapokuja atatuongoza hadi tuweze kufikia kweli kikamilifu. Kwa hivyo Bwana, naomba nijishushe nawe mwenyewe uweze kuinuka kwa njia ya neno lako, ili watu wako wanaokutazama popote waliko waweze kujua kwamba ni wewe unayeongea na kila mmoja. Kwa hivyo naomba uzingire mahali kila mmoja wetu hapo, ili shetani asiwe na nafasi katika mawazo yetu, lakini Roho wa Bwana atawale katika ibada hii. Ndio ombi letu katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, homa ya korona ilizuru Kenya kuanzia tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Naomba niseme kwamba korona ilizuru Kenya kwa sababu nina uhakika kwamba ni mgeni ambaye hakukaribishwa na hivi karibuni ataondoka ende zake. Tangu korona izuru nchi hii na kutokea kwenye nchi ya Uchina na kupitia mataifa mengine imesababisha madhara mengi sana, madhara mengi sana. Ulimwenguni kote sasa tunaarifiwa kwamba kumeambukizwa zaidi ya watu milioni 3, yaani watu zaidi ya milioni 3 wameshaambukizwa na virusi hivi. Katika bara letu la Afrika zaidi ya watu 31,000 washaambukizwa tayari. Hapa nchini Kenya taarifa tulio nayo ni kwamba zaidi ya watu 300 washaambukizwa tayari, wameugua kutokana na virusi hivi na ugonjwa wa COVID-19. Na tuna ripoti ya kuhuzunisha ambayo tunajulisha kila wakati kwamba zaidi ya watu 14 wameaga dunia kwa sababu ya maradhi haya. Uchumi wa mataifa mengi umeathirika vibaya na unazidi kuathirika hata zaidi. Uchumi wa wananchi wa kawaida pia umezidi kuathirika vibaya. Watu wako katika hali ya mshtuko na mahangaiko, wakishindwa ni nini ambayo imeijia dunia hii na hatima yake itakuwa ipi. Tumeanza kusikia habari za njaa. Tumeanza kupokea habari za ukosefu wa kodi za kulipa nyumba. Hiyo ndiyo shida kubwa ambayo imeanza kukumba watu. Mimi binafsi ninazidi kupokea simu kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao wameathirika sana, wakiniomba msaada ya kila namna. Nimejaribu kusaidia mahali ambapo ninaweza. Najua nawe ndugu mtazamaji unajaribu kiasi cha uwezo wako, lakini naona tukishindwa kuweza kuwafikia wote ambao wameathirika na kuwatoshelesha mahitaji yao. Naam, ili kuzuia maambukizi, huduma mbalimbali zimesitishwa na serikali kadha wa kadha. Hapa nchini Kenya, serikali ya nchi hii mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu ilitangaza mambo yafuatayo kama njia za kujikinga kutokana na ugonjwa huu. Shule zote za msingi, za upili na hata vyuo vikuu zilifungwa rasmi kwa muda. Mikutano ya halaiki na ibada kanisani imesitishwa kuanzia tarehe 15 hizo mwezi huu wa 3 mwaka huu. Huu uamuzi wa kusitisha ibada umeibua maswali kadha wa kadha kwa waumini, hasa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kati ya maswali haya kuna mawili ambayo yamedhihirika kuwa wazi kwa wengi. Mojawapo ya maswali haya ni je, uamuzi wa serikali kusitisha ibada waende kinyume na amri ya Mungu juu ya ibada? Na swali la pili, je, mimi mtu binafsi ninaweza kuabudu kikamilifu bila kuhudhuria ibada kanisani? Naomba siku ya leo tuweze kufungua Biblia zetu na kualika popote uliko uweze kuwa na Biblia yako, uwe na kalamu na karatasi, uweze kunakili baadhi ya mafungu haya ili baada ya ibada uweze ukajisomea mwenyewe na uyatafakari haya na uwe na uamuzi ambao hautatikiswa na yale ambayo wengi wanayoyatoa kama maoni yao binafsi. Kabla hatujaingia kwa somo lenyewe, naomba kwanza tufungue Biblia zetu ili tupate jibu ambalo Biblia imetoa kwa wazi. Na ninaamini kwamba Bwana Yesu Kristo alipokuwa duniani alishughulikia jambo hili. Na ni ajabu sana nilipofungua maandiko matakatifu nikagundua kwamba kumbe yanayotujia kwa kweli tayari tushaandaliwa kupitia kwa njia ya ufunuo katika maandiko matakatifu. Somo la leo basi litakuwa kutoka kitabu cha Yohana Injili sura 4 mstari 20 hadi mstari 24.
Naomba tufungue Biblia zetu na tusome somo hili naomba nisome kutoka nakala ya Biblia Habari Njema. Fungu la 20. Babu zetu waliabudu juu ya mlima huu, lakini nyinyi mwasema kwamba mahali pa kumwabudia Mungu ni kule Yerusalemu. Yesu akamwambia, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba juu ya mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi wa Samaria mnamwabudu yule msiyemjua, lakini sisi tunamjua huyo tunayemwabudu, kwa maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini wakati waja, tena umekwisha wasili, ambapo yeye wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na katika ukweli. Maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo. Mstari wa 24, Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Basi haya ndiyo aliyonena Yesu Kristo, na alikuwa akiongea na dada mmoja ambaye hatukupewa jina kwa hekima ya Mungu Roho Mtakatifu. Anatajwa kuwa mwanamke Msamaria, na Yesu alikutana naye kwenye kisima cha Yakobo. Kisima chenyewe kiko katika eneo la tambarare kando ya mlima wa Gerizim ama Gerizimu. Na walikuwa wawili. Maandiko yanasema kwamba walikutana majira ya saa 6 mchana. Yesu alikuwa peke yake, alikuwa safarini akitoka kutoka Judea akielekea Galilaya. Na ikabidi wapitie kwenye kabila hili la Wasamaria. Walipofika kwenye kisima hiki kilikuwa kinajulikana kama kisima cha Yakobo, maana Yakobo ndiye ambaye alikichimba kisima zamani hizo. Wakamwacha Yesu hapo, ikabidi waende kwenye mji ambao ulikuwa inaitwa Sakar ili waende kununua vyakula. Na walipomwacha Yesu, ndio wakati huo basi huyu dada akajitokeza akija kuchota maji. Alafu maandiko ambayo tumesoma ni mazungumzo, ni sehemu ya mazungumzo waliokuwa nayo Yesu na mwanamke huyu Msamaria mwema, Msamaria sio Msamaria mwema, samahani. Sasa naomba leo kidogo tuchambue walichokuwa wakizungumzia, maana walikuwa katika sehemu ya mazungumzo yao walizungumzia juu ya ibada, ibada ya kweli. Ningependa kwanza lakini tuanze na kuelewa maana ya ibada. Nimejaribu kufanya utafiti na kuchambua katika vitabu mbalimbali ambavyo vimetoa maelezo ya neno hili, na hii ndiyo tafsiri ama maelezo ambayo nilipewa maana ya ibada. Ibada ina maana ama kuabudu ni tendo au matendo unayoyafanya kudhihirisha kwamba unamtambua na unamheshimu Mungu. Unafanya hivi kumwonyesha kwamba anastahili heshima na utukufu. Nirudie tena. Mtu anauliza kuabudu maana yake ni nini? Ni nini maana ya kuabudu? Kuabudu ni tendo. Naweza kuwa tendo moja ama naweza kuwa matendo zaidi ya moja unayoyafanya kama mtu binafsi kudhihirisha kwamba unamtambua namba moja, na unamheshimu Mungu, na unamuonyesha kwamba anastahili heshima na utukufu. Hiyo ndiyo maana ya ibada. Yaani ni kila ambacho ukikutana na Mungu unachofanya mbele yake kumdhihirishia kwamba unamtambua, unamheshimu, Unamwonyesha kwamba anastahili heshima yako na utukufu. Yeye anastahili. Ninakumbuka wimbo mmoja ambao ulikuwa unaimbwa wakati mwingine uliopita, nadhani unajulikana, ni chorus fulani, na ulikuwa unaimba hivi na ulinigusa sana moyo wangu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili. Sio wote wanaostahili kuabudiwa, lakini Mungu anastahili kuabudiwa. Sasa yale matendo unayofanya kumwonyesha kwamba anastahili ndio yanayoitwa ibada, ndio yanayoitwa ibada. Katika ibada zetu tunazozizoea kanisani, ni matendo gani ambayo tunayafanya kumwonyesha Mungu kwamba anastahili? Nimeorodhesha baadhi ya yale niliyokumbuka. Jambo la kwanza tunalolifanya ni kumwimbia nyimbo za sifa. Tunamtukuza kwa nyimbo zetu. Tendo lingine ni kufanya maombi mbele yake, kumuomba atutendee baadhi ya mambo. Katika maombi yetu tuna namna ambavyo tunayafanya. Jambo la kwanza, saa zingine tunasema hebu tufumbe macho mbele ya Mungu. Tukifumba macho ni ishara kwamba tunamheshimu Mungu, tunamtambua, tunamuonyesha kwamba anastahili heshima yetu. Tunafumba macho tukiongea naye, ijapo si lazima kila wakati ufumbe macho. Na tunainamisha vichwa vyetu tukifanya maombi, tunainamisha vichwa. Tunapiga magoti tukifanya maombi. Hizi zote ni ishara kwamba tunamheshimu Mungu na tunamuona kwamba ni mtukufu. Mara nyingine tunakunja mikono yetu, tunaikunja hivi mbele zake. Yoyote ni sehemu ya ibada. Tunapiga magoti tukiomba. Tukipiga magoti tukiomba ni ishara tosha kwamba tunamheshimu Mungu. Tunainama mara kwa mara. Kwa Kiingereza wanasema you pay obeisance. Yaani unainamisha hivi, unainama hivi, ya? Mbele yake Mungu. Tena tena unamkumbuka yule unayesimama mbele zake kwamba anastahili heshima, unamwonyesha heshima hiyo. Na saa zingine wale ambao wanaomba wanalala chini, wanalala chali, prostrating to the ground. Maana yake ni kwamba unataka kumwonyesha Mungu heshima zote. Mimi sistahili chochote mbele zako, wewe unastahili kila kitu, unastahili heshima na utukufu wote. Basi hivyo ndivyo ambavyo tumezoea baadhi ya yale ambayo tunafanya mbele ya Mungu kumwonyesha kwamba tunamwabudu, ndio hayo ambayo nimeyataja. Kingine ambacho tunafanya kwa hayo ni tunafanya kwa maombi, tunafanya pia matoleo. Tunakuja mbele ya Bwana kumtolea maisha yetu, kumtolea zaka, kumtolea sadaka zetu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyokuja mbele yake Mwenyezi Mungu. Na ibada ya matoleo tunaita ibada ya matoleo. Cha kwanza ni kutoa nafsi yako, unajitoa kwake. Cha pili unatoa zaka, sehemu 10 ya mibaraka uliyopokea kutoka kwake. Cha tatu unatoa sadaka ambayo ni shukurani kwa yale mema ambayo amekutendea kwa muda wote ambao umekuwa nje ya ibada ya kanisani. Kitu cha nne ambacho tunafanya kawaida kwa ibada zetu ni kusoma na kujifunza Biblia. Cha tano ni kuhubiriwa. Tunapokea mhubiri analihubiri neno na tunasikiza ujumbe kutoka kwake Mwenyezi Mungu kama ninavyofanya sasa. Na vile vile kuna sherehe zingine takatifu ambazo kwa Kiingereza zinaitwa sacraments ambazo tunazifanya. Kwa mfano, ibada ya ubatizo, ibada ya kuombea watoto, ibada ya Ibada ya meza ya Bwana na kadhalika. Hizo zote ni baadhi ya ibada ambazo tuna sehemu ya ibada ambayo tumezoea kuziona katika ibada zetu kanisani. Katika ibada zetu kanisani. Sasa haya ndiyo mazoea, ni ibada hii. Na mada yetu kuu leo ama somo letu kuu ni ibada ya kweli. Sasa katika somo ambalo tumelisoma kuna swali na kuna jibu. Kuna swali na kuna jibu. Sisi wenyewe tumejiuliza maswali kwa sababu ya kipindi hiki cha ugonjwa huu wa kutishia wa corona. Ibada zimefungwa, zimesitishwa kwa muda usiojulikana. Watu ambao walikuwa wamezoea kuabudu na kusanyika kanisani kila Jumamosi, kila Jumapili, hata Waislamu ndugu zetu ambao wanakutana katika siku ya Ijumaa kuswali, sasa ibada zote zimesitishwa kwa sababu ya hofu ya ugonjwa huu, maambukizi ya ugonjwa huu. Na swali ni kwamba hili ambalo serikali imefanya ni halali? Je, la kiuka amri yake Mwenyezi Mungu? Na inabidi sasa wakati huu wa kusitishwa ibada, kila mmoja mahali ambapo nipo nifanye nini ili nijihisi kwamba nimeabudu istahilivyo mbele yake Mwenyezi Mungu? Nitamwonyeshaje Mungu kwamba ninamheshimu, ninamtukuza? Hili ndilo swali ambalo limechanganya wengi. Na naomba leo Roho wa Bwana aniwezeshe niweze kukutolea jibu sahihi jinsi ambavyo Yesu alivyolielezea. Sasa tuingie katika maandiko tuliyoyasoma tuchambue. Swali hili liliwahi kuulizwa na huyu mama katika mazungumzo waliokuwa nayo na Yesu. Hebu tuangazie swali lake katika mstari wa 20. Kumbuka ni Yohana Injili sura 4 na aya yake 20 hadi 24. Hapo ndiko ambako somo letu la leo lipo, mada yetu ya leo, na somo letu kuu ni kuhusiana na ibada ya kweli. Akauliza dada huyu, babu zetu, alimuuliza Yesu, babu zetu waliabudu juu ya mlima huu, akimuongoza Yesu kuona huo mlima, mlima wa Gerizimu. Babu zetu waliabudu juu ya mlima huu, lakini nyinyi mwasema kwamba mahali pa kuabudia Mungu ni kule Yerusalemu. Sasa akamuuliza Yesu. Kwanza alikuwa amemwambia, nimekiri kwamba wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Sasa hebu nikuulize swali, maana ukiwa nabii utanipa jibu sahihi. Maana swali hili limenichanganya kwa muda mrefu. Sina wa kunijibu, nimejaribu kutafuta majibu hapa na pale, nimeshindwa kutafuta kupata majibu sahihi. Sasa kwa kuwa wewe umejua siri ya maisha yangu, basi kuna uwezekano utakuwa na jibu sahihi kwa swali hili. Alafu akamwambia babu zetu. Kwa hivyo anamwambia mambo ya mababu sasa. Mambo ya mababu. Najua ibada aliyoifahamu dada huyu ni ibada aliyoipokea kutoka kwa mababu. Jinsi mababu walivyotuelekeza tumwabudu Mungu. Akasema Mungu, mababu zetu walituagiza hapa sisi kwamba tuweze kumwabudu Mungu mahali pamoja tu, na akamwelekeza Yesu mahali hapo ni mlima wa Gerizimu. Lakini ninyi Wayahudi, na amemtambua Yesu kuwa Myahudi, maana anamuona na anamjua, maana walikuwa makabila mawili ambayo yalikuwa yamekaribiana. Ninyi mwasema kwamba mahali pa kumwabudia Mungu ni kule Yerusalemu. Sasa unaona sasa ni papi panapofaa Mungu aabudiwe? Hilo ndilo swali lilikuwa linamsumbua. Ni akina nani wanaomwabudu Mungu kulingana na amri yake? Ni akina nani ambao wanamwabudu Mungu kwa njia iliyo ya kweli? Sasa tunasikia historia hizi na miongozo ya mababu, ibada jinsi ambavyo ilikuwa imepangiwa. Lazima uende juu ya mlima kwenye mahali ambapo hekalu ilikuwa imejengwa, alafu huko huko utakutana na Mungu, muabudie huko. Kulingana na hawa kabila hili, wao hekalu yao ilikuwa mlima wa Gerizim. Wana wa Israeli ambao ni Wayahudi, Hekalu yao kuu ilikuwa katika jiji la Yerusalemu. Sasa Yesu, tupe jibu sahihi. Hebu tuangalie kidogo. Nakumbuka nikukumbushe ndugu mtazamaji na unayenisikiza popote ulipo kwamba amri ya kumwabudu Mungu inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura 20 kuanzia somo la kwanza hadi 6. Na hapo Biblia inasema, na ni amri ya kwanza na ya pili, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri kutoka nchi ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi, akaagiza Mungu. Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu ya mbinguni au duniani chini na ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninaye waadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini ninaonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Basi hili amri ndiyo hii alivyoitangaza Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli akifanya agano nao katika ule mlima wa Sinai, wakitoka Misri wakielekea Kanaan. Kwa hivyo amri ilijulikana wazi, ni agizo la Mungu aabudiwe. Sasa Mungu ndiye aliyeanzisha ibada hekaluni pia, sio tu kuabudiwa, ndiye akatangaza akawajulisha, ukitaka kuniabudu, akawaagiza wamwabudu ndani ya hekalu. Akawaagiza katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 8 kwamba ebu waagize wana wa Israeli wanitwalie sadaka ili wanijengee patakatifu, niweze kukaa karibu nao, niweze kukaa karibu nao, niweze kuishi karibu nao. Kwa hivyo akawaagiza wajenge hekalu. Wana wa Israeli wakapata kwamba ni mapenzi ya Mungu aweze kuabudiwa hekaluni. Hekaluni ni sawa na kanisani. Na tena ni Mungu aliyepachagua mahali ambapo hekalu ingejengwa. Akasema hivyo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 na 7. Alipachagua Yerusalemu kujengwa hekalu ya kudumu. Hekalu ile ambayo ilikuwa ya hema ilikuwa ni hekalu ambayo walikuwa nayo wakiwa safarini kuelekea Canaan. Walipofika Canaan, sasa akawaamrisha kwamba wamjengee patakatifu hekalu ya kudumu. Kwa hivyo ikajengwa kule Yerusalemu. Basi baadaye hekalu ile ilibomolewa wakati walipochukuliwa mateka, na kisha baadaye waliporudi tena ikajengwa mpya nyingine. Na wakati huo ndipo wakatengana na hao Wasamaria. Maana Wasamaria ni wale Waisraeli waliobaki, wengine walipochukuliwa mateka, lakini baadaye wakachanganyana na makabila mengine na wakaleta ibada zingine za kuabudu sanamu na mambo mengine. Kwa hivyo ibada yao ikachanganyikiwa. Waisraeli waliporudi wakaanza kujenga tena hekalu, walikataa kuhusika pamoja na wale waliokuwa wamebaki, ambao sasa walikuwa wanaitwa Wasamaria. Kwa hivyo Wasamaria walipoona wamekataliwa, waliamua kujenga hekalu yao Gerizim, kwenye mlima wa Gerizim. Sasa hivyo ndivyo tukawa sasa na hekalu hizo mbili. Tukichunguza kidogo, ni kama siku hizi tunamwabudu Mungu mmoja, lakini dini ni nyingi. Dini ni nyingi. Tunashangaa mbona tuna dini nyingi? Mbona tuna katika dini ya Kikristo tuna madhehebu mengi, mengi, maelfu ya madhehebu. Kwa hivyo kuna sababu mgawanyiko unaonekana, na kila mmoja anaamua kujenga mahali pake ili aweze kumwabudia Mungu pale. Lakini sijalishe, ibada bado ndiyo hiyo, tunaitambua na tunaitambua kwamba lazima kuweko na nyumba ambako Mungu anaabudiwa, hekalu ama kanisani siku hizi ama msikitini. Kwa hivyo ni Mungu aliyeagiza haya yote. Kwa hivyo tunaona mababu waliotupatia yametokana na amri ya Mungu kulingana na maandiko matakatifu. Nao hali hii ndio iliyoibua swali katika dada huyu, maana alisema Mbona sasa hekalu ya kweli ni hekalu gani? Na tukiingia hekaluni tunastahili kumwabudu Mungu kwa njia gani inayofaa? Ningependa nijue ili niweze kumtolea Bwana ibada ya kweli, ibada ya kweli. Kwa hivyo akamuuliza Yesu swali hilo. Lakini akamwambia Yesu baadaye katika sura ya 4 ya Yohana mstari 25 akamwambia, sisi hapa tumebaki tukimsubiri Masihi. Tunabaki tukimsubiri Masihi, atakapokuja atakuja kutupatia jibu sahihi. Kwa hivyo alikuwa anamsubiri Masihi. Akiongea na Yesu hana habari huyu anaongea naye ndiye huyo Masihi. Na kwa kweli ameuliza swali hili kwa yule ambaye anafaa kulijibu vizuri ili libainike lilivyo. Sasa hebu kidogo tuangazie kile ambacho tunajifunza kutoka na swali la dada huyu. Siku hizi nimesema kuna dini na madhehebu mengi. Kila dini ina jengo lake la ibada. Kila siku ya Ijumaa, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, ibada hufanyika katika nyumba hizi takatifu. Watu wanamsubiri Mungu arudi kudhihirisha walioabudu katika kweli. Maana tunajiuliza, je, ni Waislamu? Je, ni Wakristo wanaoabudu Jumamosi? Ni Wayahudi? Je, ni wale wanaoabudu Jumapili? Na nimeishi bara India na nikagundua kwamba katika dini ya Kihindu pia wanaabudu karibu kila siku ya juma. Kuna wale wanaoabudu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa hivyo ni karibu kila siku ya juma sasa inaabudiwa. Nani anayeabudu siku inayostahili? Ni nani anayetolea Bwana ibada inayostahili, ibada ya kweli? Swali hili bado limo katika mawazo ya kila mmoja, na linaibua swala hili maswali mengi. Sasa tena tumechanganyikiwa hata zaidi wakati serikali, wakati ugonjwa huu wa COVID-19 ulipoingia, ulipotuzuru, katika huo mshtuko, serikali zikaamua mara moja kufunga ibada zote. Sasa katika lile swali tulilokuwa nalo, tena serikali imezidisha hamu ya kutaka kujua. Sasa tulikuwa na shida ya kujua nani ambaye anaabudu katika kweli, na sasa serikali imefunga ibada zote. Sasa ndio kumeharibika hata zaidi. Je, serikali imekiuka amri ya Mungu? Na mimi kama muumini nifanye nini? Niabuduje ili niwe na uhakika ninaabudu katika ukweli alivyoagiza Mwenyezi Mungu? Sasa naomba ndugu mtazamaji, tuweze kuangazia jibu alilolitoa Yesu. Limenigusa sana moyoni mwangu. Nikasema kwa kweli Bwana aliyejua jinsi wanadamu wanavyosumbuka na maswali kadha wa kadha yanayowasumbua maishani, ametanguliza jibu katika maandiko. Ni tu tusisome na tuamue kutolizingatia jibu alilolitoa Yesu, ndipo tuweze kupotea, tuweze kuingia katika giza kuu la kutojua. Lakini ukitaka kujua ukweli ndio huu hapa. Basi Yesu akasema kuanzia mstari wa 21 hadi 24. Yesu akamwambia, niamini, wakati unakuja ambapo hamta muabudu Baba juu ya mlima huu wala kule Yerusalemu. Wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Mungu juu ya mlima huu wa Gerizim wala Yerusalemu. Nyinyi wa Samaria mnamwabudu yule msiyemjua, lakini sisi tunamjua huyo tunayemwabudu, kwa maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini wakati waja, tena umekwisha wasili, ambapo wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Baba anawataka watu wamwabudu namna hiyo, anawatafuta wale ambao wanamwabudu jinsi hiyo. Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Sasa hebu tuone yale ambayo aliyaelezea. La kwanza, Yesu alitangaza mtazamo mpya wa ibada. Akasema wakati wa kuabudia mlima, juu ya mlima ndani ya hekalu, Aidha iwe ya Gerizim ama Yerusalemu, ushapita huo wakati na kipindi hicho kimepita. Kuna wakati ukitaka kumwabudu Mungu unaingia hekaluni, unaleta tambiko lako, alafu unatoa. Kwa mfano kama ni mbuzi ama unatoa kafara, unamwabudu, unamwomba samehe dhambi zako. Ibada ilikuwa inaongozwa kutoka hekaluni. Sasa Yesu amekuja kutangaza mtazamo mpya. Wakati na msimu wa kuabudu Mungu hivyo umeisha. Tumeingia katika mtazamo mpya. Ni mtazamo wa kuabudu Mungu moyoni. Moyoni. Sio sasa hekaluni. Ibada sasa inaifanyika moyoni. Anasema kwa lugha ya Kiingereza, true worship of God shall not be restricted to any particular locality. It will not be restricted to any particular locality. The hour when the place of worship ceases to be a matter of importance is here now. It's not about the past nor the future to enter into true worship. It is now. Mungu alisema katika mstari wa 24, ni roho. Hazuiliki katika mahali pamoja kama wanadamu wanavyozuilika. Yeye hujali sana kuhusu mahali, hajali sana kuhusu mahali pa kuabudiwa, jinsi anavyojali hali ya kiroho ya wale wanaomwabudu. Sasa si mahali, lakini ni hali ya yule anayemwabudu ambayo Mungu anaijali, ndio ambayo anaitazama. Sikiza ndugu mtazamaji, ni hali yako ya kiroho anayoichunguza Mungu unapokuja mbele zake kumwabudu. Sio yale unayofanya na mahali unakoyafanyia, ni hali ya kiroho. Kama yale ambayo unafanya kutoka ndani ya moyo, ndani moyoni mwako ni ya kweli ama ni unafiki. Hilo ndilo ambalo Bwana analolitazama ili aweze kujua kama ibada yako ni ya kweli ama ni ya kumfumba macho. Anasema Mungu ni roho, manake hazuiliki. Kwa hivyo huwezi muweka Mungu mahali useme tukutana naye kanisani, nikimaliza ibada naenda zangu sasa kuishi maisha yangu. Hapana, Mungu yuko kila mahali, sio kanisani tu. Kwa hivyo ukikaa popote pale ukimwabudu, lazima umwabudu, mtolee ibada ile ya kweli, umuonyeshe kwamba kama ni heshima, ni heshima ya kweli, sio maneno ya matupu. It's not where but how one worships that matters. Sasa akasema mambo mawili. Kwanza, Mungu anahitaji lazima muabudu katika roho na kweli. Maana kuabudu katika roho ni nini? Maana kuabudu katika roho ni nini? Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza 6 mstari wa 19 kwamba mwili wako ni makao ya Roho Mtakatifu. Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Mwili sasa umekuja kuwa hekalu. Badala ya jengo kuwa hekalu, sasa ni mwili. Katika Agano Jipya ni mwili wako ambao unakuwa hekalu, makao ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ibada lazima ifanyike rohoni. Sasa akasema Roho Mtakatifu ndiye ambaye husababisha mabadiliko rohoni, ili kwamba sasa kakufanya kuwa katika ile hali ya kutoa ibada inayokubalika. Yesu akamwambia, kweli na kuambia, akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akajaribu kumuuliza, mtu mzima atawezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu huzaliwa kimwili kwa baba na mama, lakini huzaliwa kiroho kwa Roho. Usistaajabu kwamba nimekuambia kuwa ni lazima kuzaliwa upya. Upepo uvuma ukuelekea upendako, wasikia sauti yake, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo hivyo kwa mtu aliyezaliwa na Roho. Akamwambia hivi, sikiza, ukitaka kutoa ibada ya kweli ni lazima mruhusu Mungu Roho Mtakatifu abadilishe roho yako. Mtu aliyebadilishwa roho ndiye ambaye anaweza kumwonyesha Mungu heshima ya kweli. Sio tu kwa vitendo. Unaweza kutoa vitendo, lakini visio vitendo vya kweli. Ni unafiki. Tunamwambia, unamwonyesha Mungu heshima ndio, unamwimbia nyimbo, unamtolea zaka, lakini ni matoleo haya nje, lakini kutoka ndani ya moyo wako humheshimu.
Hiyo sio ibada ya kweli. Lakini ukitaka kutoa zaka kutoka ndani ya moyo wako, ukitaka kutoa sadaka kutoka ndani ya moyo wako, ukitaka kumwimbia nyimbo za sifa kutoka ndani ya moyo wako, hilo lawezekana tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima umuombe Roho Mtakatifu akuwezeshe ili uweze kutoa ibada inayostahili. Daudi alisema, akaomba hivi katika Zaburi 5 mstari 16, wewe wataka unyofu wa ndani, hivyo nifundishe hekima moyoni, nijaze furaha na shangwe, nifurahishe tena mimi ambaye uliniponda. Bwana anahitaji unyofu wa ndani. Yeah. Akasema katika kitabu cha Ezekiel 36 mstari 26 na 27, nitawapeni moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu, nitauondoa kwenu moyo mgumu kama jiwe na kuwapa moyo wa utii. Nitatia roho yangu ndani yenu, nitawafanya mfuate kanuni zangu na kuzingatia maazimio yangu. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka kukuandaa ili ukimtolea ibada iwe ibada ya kweli inayokubalika. Tena sasa akasema hivi, isitoshe tu Roho Mtakatifu akiingia anakuwezesha. Kwa hivyo unatoa ibada katika roho na katika kweli. Maanake Roho Mtakatifu akishatawala, ukimkubalia aingie ndani yako, abadilishe moyo wako, atakuongoza kufahamu kweli. Yaani namna ambavyo Mungu anataka ufuate maagizo na yale yote. Alafu sasa akuongoze ufuate moja hadi lingine polepole, na utakuta kwamba wewe ni mtiifu. Anayekuwezesha kufanya hayo ni Mungu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu Roho Mtakatifu. Akasema lakini atakapokuja huyo Roho wa ukweli atawaongoza kwenye ukweli wote. Maana hatasema ya mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yohana 16 mstari wa 13. Kwa hivyo basi akasema hivi, sikiza. Sasa wacheni mambo ya hekaluni hapa wapi kule na kule. Na sasa ibada ni popote, ni popote, popote pale sasa. Bora Roho wa Mungu ameingia ndani ya moyo wako, bora yeye umemruhusu akuongoze ufahamu kweli, na anapokuongoza fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, unajikuta kwamba una uwezo wa kuwa mtiifu. Na ukitoa ibada kama hiyo, ukiimba sasa, inakubalika mbele yake Mwenyezi Mungu. Sasa sio dini, sio dhehebu. Usiulize ni Wakatoliki walio wema ama ni wa SDA. Hiyo sasa haina maana. Unaweza kuingia kanisani kumwabudu Mungu na usimwabudu katika roho na katika kweli. Anachotaka Mungu ni ibada ya kweli, sio kanisa, sio dhehebu, sio dini. Sio ingie kanisani. Kwa hivyo serikali haijafanya kinyume na amri yake Mwenyezi Mungu. Ukiingia kanisani kumwabudu Mungu yote ni sawa. Usipokuwa kanisani, popote uliko, bora unamkumbuka Roho na unampa nafasi maishani kukubadilisha, na anakuongoza kuzingatia maandiko yalivyo inavyosema katika neno la Mungu. Ukifanya mapenzi ya Mungu jinsi hiyo, umemtolea Bwana ibada ya kweli. Kwa hivyo sasa ibada ni popote, maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo. Hao ndio ambao anawatafuta, na ni Mungu anayewatafuta na kuwawezesha. Wanapatikana kwenye kisima cha Yohana, wanapatikana nyumbani, barabarani, kazini, shuleni, gerezani, sokoni, kanisani, popote pale. Unaweza ukamwabudu Mungu katika kweli na roho. Bora tu Roho wa Bwana akuongoze, na yeye atakuongoza kulingana na agizo la Mungu katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, ningependa kujibu kwa muhtasari. Ibada ya kweli haijasitishwa na serikali. Korona imetupa muda tu wa kujihoji na kukutana na Mungu Roho Mtakatifu popote mahali tulipo. Kwa hivyo katika mazingira yako kutana na Roho Mtakatifu. Katika mazingira yako muulize Mungu aingie ndani ya moyo wako au badilishe, ili uwe ule moyo ambao unaweza kuwa mtiifu. Akikujulisha namna ambavyo unastahili kuzingatia ili muabudu ipasavyo, utapata kwamba unazingatia hayo kwa sababu umewezeshwa na Roho wake Mwenyezi Mungu. Ukiingia kwa ibada kwa njia hiyo, hata kama ukiwa nyumbani, hata kama unaendesha matatu, hata kama unasoma darasani, hata kama ni hospitalini ama mashambani, popote pale, ukitoa, ukimwonyesha heshima, ukitoa ibada hiyo kutoka moyoni, hiyo ndio ibada inayokubalika na Mungu. Ndio ibada ya kweli, kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Hili ni neno la Bwana, na Mungu akubariki sana. Ni mapenzi yangu na maombi yangu kwamba Utaongozwa na jambo hili na utajaribu kuchambua maandiko hata zaidi ili upate kujua ukweli jinsi ulivyo kulingana na maandiko matakatifu. Wakubali wote, wawe ni Waisraeli, Wayahudi, iwe ni Yerusalemu, iwe ni kwa Wasamaria, iwe ni Waislamu, iwe ni Wahindu, iwe ni Wakristo wa madhehebu yote. Usiangalie madhehebu, usiangalie dini, ni moyoni. Kinachofanyika moyoni. Na kila cha kweli kitakachofanyika ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Na wale wanaomwabudu hivyo ndio watakaomwona Mungu atakaporudi. Naomba siku hiyo atakaporudi Bwana, wewe pamoja nami tuweze kudhihirika kwamba tulimtolea Bwana ibada ya kweli na tuweze kuwa warithi wa uzima wa milele. Naomba hivi katika jina la Yesu, amen.
Basi baada ya mahubiri matamu kama hayo kuhusu ibada ya kweli, tungependa kufungia kwa wimbo nambari 41 katika nyimbo za Kristo, Roho Mtakatifu, tukiomba ya kwamba Roho wake Mtakatifu Mwenyezi Mungu atuongoze katika kweli lililo katika neno lake takatifu.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Ni matumaini yangu kwamba ndugu mtazamaji umebarikiwa na neno la Bwana siku hii na utapata mwongozo utakao kusaidia kuelewa yanayoendelea duniani. Mungu hajatuacha watu wake, na hata ukiwa bado huwezi kushiriki katika ibada kanisani, basi sasa unaelewa kwamba Mungu yuko pamoja nawe popote uliko na anakusikia. Ukiomba anakusikia, ukimlilia anakusikia, ukimwimbia sifa anazipokea, ukimtolea anapokea matoleo yako, ukitoa maisha yako kwake anayapokea maisha yako. Kwa hivyo usijihisi kwamba serikali imekuzuilia kumwabudu Mungu, wala ugonjwa huu haujakuzuilia. Mungu aliyeruhusu ugonjwa huu kaingia, Anajua kwamba kwa kweli hautaharibu ibada ya kweli. Na hivyo sasa ninafanya wito wa aina yake ya pekee. Na kwanza kabisa ningetaka kama wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unasema nataka niutumie muda huu wa karantini ya korona kwa hekima, ili niabudu Mungu, nijifunze kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli, basi ningependa vile vile uweze kuwa tayari nikufanyie maombi rasmi. Labda unasema ningependa nishughulikie dini ya rohoni katika muda huu wa karantini, nimruhusu Roho Mtakatifu aniongoze katika kweli yote. Aidha hilo ndilo ombi lako kwa sasa. Aidha unasema ningependa niepukane na dini ya nje, unafiki, uwe mmoja, niwe mmoja wa wale ambao wanaabudu kutoka ndani ya moyo wangu. Sitaki kuwa mnafiki katika ibada yangu. Labda unasema nataka Roho aniwezeshe kufanya mabadiliko yatakayoniwezesha kumwabudu Mungu ipasavyo. Sitaki kumaliza kipindi hiki cha korona na nirudi kuishi maisha yale ya zamani, maisha ya kawaida. Mungu amenipa muda wa zamu wa ziada ili niweze kumruhusu Roho Mtakatifu aniongoze kutoa ibada ya kweli. Kama nilikuwa mwizi, Mungu nibadilishe. Kama nilikuwa natoa hongo ama kukubali hongo, Bwana nibadilishe. Kama nilikuwa mtu ambaye ni haraka kwa kukasirika, alikuwa anashindwa na hasira, Mungu niondolee hasira. Ulevi, Mungu Bwana niondolee. Usinifu, niondolee Baba yangu. Uongo, nibadilishe. Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, utoe kile kizuishi ambacho kinanifanya nisitekeleze mapenzi yako, nisikutolee ibada ya kweli, ili kuanzia sasa iwe wakati wa korona ndio wakati wa mabadiliko. Ee Mungu niokoe. Ijapo wewe ndugu mtazamaji, hili ndilo ombi lako moyoni, ninakukaribisha sasa kwa ombi rasmi, ili Mungu wa mbinguni akusikie papo mahali uliko. Roho wa Bwana aliyekuja kumwakilisha Yesu akuongoze kwa ibada ya kweli, akuongoze kufanya ile ibada itakayokubalika mbele yake Mwenyezi Mungu. Itakuwa vema Yesu atakaporudi kuamua wale waliomwabudu katika kweli na roho, uwe mmoja kati ya hao. Kama hilo ndilo ombi lako, na kualika sasa popote pale uliko, usimame, upige magoti chini, umwonyeshe Mungu kila ambacho umeamua, kusudi la moyoni. Ibada ya maombi uifanye kadri unavyopata msukumo moyoni mwako, ili tuweze kufanya ombi pamoja. Tujiweke wakfu kwake Mwenyezi Mungu, mapenzi yake yatendeke. Kuanzia sasa tuanze kumtolea ibada ya kweli popote tuliko. Hebu tufumbe macho. Mungu mtakatifu, Baba uliye na uwezo wa kusoma mawazo ya wanadamu, wewe unayejua moyo wangu mimi mhubiri, unayewafahamu wote na hasa ndugu mtazamaji popote aliko, wewe unayejua kinachoendelea mawazoni mwa kila mtu, moyoni mwa kila mtu, maisha ya siri ya mtu. Maana ulimfahamu yule dada Msamaria, ukajua siri ya maisha yake alivyokuwa amekaa maisha ukahaba, ukamwambia siri yake, sio kwa kumhukumu, lakini kwa kumwonyesha kwamba una uweza huo, ili badala ya kujifanya mnafiki mbele zako, akuombe msamaha, akuombe umbadilishe, umwandae kutoa ibada ya kweli hapa na mbinguni milele zote. Baba yetu, tunaomba ulivyo mzuri yule dada akabadilika, nasi katika hali zetu uweza kutuzuru siku hii. Naomba pia unibadilishe, nisije nikawahubiria wengine na hatimaye utakapokuja kutambulisha wale ambao walikuwa wanakuabudu katika kweli na roho, nisije kupatikana kati ya hao. Kwa hivyo naomba uingie moyoni mwangu, unibadilishe, uniwezeshe Baba yangu, nikutolee ibada ya kweli. Naomba umpokee yule mama, naomba umpokee yule dada, naomba umpokee yule baba, naomba umpokee yule kijana, yule mtoto ambaye ndani ya mawazo yake na moyo wake katika ombi hili amesema, hebu Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, Tafuteni, fagilia, ondoa kila ambacho kinanizuia nisikuabudu katika kweli na roho. Kuanzia sasa, kwa tatu wa msimu huu wa karantini hii ya korona, hebu iwe wakati wangu wa kufikiria nilikotoka. Kama ningekufa sasa, ningekufa katika hali gani? Ni muda wa ziada. Baba Mungu, fanya mapenzi yako. Ninamkabidhi ndugu mtazamaji kwako na ombi lake, umtimizie, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na unasikia na kujibu maombi ya watu wako, nami unitimizie hivyo. Siku utakapo ya kiyama, utakapowaonyesha na kuwadhihirisha watakatifu wako, tupatikane katika kundi lile. Ndilo ombi letu na ni katika jina la Yesu, amen. Basi ndugu mtazamaji, ikiwa una swali lolote kuhusiana na mada ya siku hii, na ikiwa una swali lingine la Biblia, ikiwa ungetaka hata kufanya mabadiliko maishani na ungetaka kushauriana na mchungaji, ama hata kama unataka kufanyiwa ubatizo wa pekee, naomba uangalie chini ya runinga yako nambari ya simu ambayo inaonyeshwa huku sasa, alafu uweze kuwasiliana na kupitia kwa nambari hiyo, na nakuhakikishia utapata kupokelewa na kusaidiwa. Kusudi letu ni kwamba Mungu akuongoze uweze kumwabudu katika kweli na katika roho. Kwa hivyo usikose kuuliza swali lako, usikae katika giza, maana inawezekana uongozi upate kujua ukweli. Na huu ndio mwisho wa ibada ya leo. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Bwana Mungu aweze kuendelea kuwa nawe katika masaa matakatifu ya Sabato. Amen.
To God be the glory, great things he hath done. So loved he the world that he gave us his Son, who yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God, the vilest offender who truly believes, that moment from Jesus a pardon receives. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done. Great things he hath taught us, great things he hath done, and greater rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport, when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the
Mpenzi mtazamaji, ninaamini fika umebarikiwa sihaba. Asante kwa sababu ya kumruhusu Kristo anene pamoja nawe kule uliko. Katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki na ya Kati, tunakushukuru sana kwa kututizama kwenye runinga zetu Hope Channel Kenya. Asante vile vile kwa mitandao ya kijamii @hope_Kenya. Mungu awabariki kwa faida ya kutufuatilia na kupata mapenzi ya Mungu kupitia mitandao hii. Kwa kipindi hiki tunapofumukana kwa ajili ya mlo ule wa mchana, tunakutakia mibaraka ya Nyasaye, ili hatimaye tutakaporejea tena vipindi vile vingine tuzidi kumwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Kwa wakati huu ninakushukuru sana, usibanduke. Hapa ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki.